Shem, nini shida? Nini? Umefanya nini? Umefanya nini?
Ah, safi. Vipi baby?
Poa.
Mbona umefunga mlango?
Ah, upepo tu nabamiza bamiza.
Hapo.
Shem. Zungumza kama umeumia mguu wewe. Eh.
Nisikilize wacha nikwambie. Ole wako umwambie kakako hichi kinachoendelea humu ndani kati ya mimi na wewe. Si tumeelewana? Na ibaki kuwa siri kati ya mimi na wewe. Sawa?
Shem, naomba unisikilize. Mimi binafsi yangu siwezi kitu ambacho unaniambia. Na haitokaa itokee mimi kutembea na wewe na kuheshimu kama mke wa kakangu mimi. Si kama unanielewa. Na haitokaa itokee mimi kutembea na wewe.
Eti haitokaa itokee kutembea mimi na wewe. Wewe utakuwa wangu. Na tena utakuja kunioa kama alivyokuja kunioa kaka yako. Mimi nitabaki kuwa wako tu. Mganga, mimi nimekuja.
Karibu.
Kwanza nakukubali sana kwa lile jambo langu la kwanza umenifanikishia, nakukubali sana. Ila nilikuwa naomba msaada wako tena kwa jambo lingine, naomba unisaidie. Mimi nilikuwa namtaka mdogo wake mume wangu, mimi mume wangu nimemchoka.
Makubwa. Mizimu kazi inayo. Wewe unamtaka mume nini? Unamtaka mdogo wa mume wako?
Anioe.
Wanaume wawili wanataka kukuamudu wewe. Kasheshe hii. Unataka kula kuku na mayai yake?
Ndio.
Makubwa. Haya mapya. Sasa nisikilize, hiyo kazi ndogo tu mimi nitaifanya. Si unanielewa? Hapa cha kufanya ndugu yangu, ukamleta huyo mumeo aje hapa. Aje akubali yeye mwenyewe.
Yamekuwa hayo wakati mimi mwenyewe ndo nimekwambia simtaki, namtaka mdogo wake, afu leo tena nimbebe huyo nimletee hapa. Ina
Nisikilize mimi sina mganga ambao anakuja juu kama toa kifuu. Kuna kidawa hapa nitakupa, tutaenda kumwekea kwenye chakula. Atakuwa kama zezeta, atakuja hapa. Atakubali mwenyewe bila ridhaa yake. Kinachotakiwa hapa yeye akubali, kila kitu kinakuwa shwari. Bubu tu. Shika. Sasa katindinganye. Kama nilivyokuelekeza, kae kwenye chakula uje naye.
Sawa, sawa mganga. Tutaonana mimi na wewe.
Unataka na mie tena? Kichwa kanyo kwa ukuti.